Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Wololilolilolilolilolilolilolilo. We jamani, na mchumba mbona utokei mama we, shachoka kucholeshana niambie, na mchumba mbona utokei na kusubiri. Bwana, mimi naitwa Balaa MC, usisahau kusubscribe Gen X.
Watoto wa kike bana. Watoto wa kike imekuwa gumzo sana.
Bana
Ah.
Da fresh mwanangu.
unakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mnafahamiana nini?
Ebana, jua la bongo hili.
Hamna.
Jua la bongo mimi silisikii kwa sababu ya hii ngoma. Umeisikia?
Unazungumzaje, unamzungumziaje jamaa hapa anavyokupa sifa zako?
Kwanza kabisa mimi namshukuru kwa sababu unajua kwanza kafanya kitendo cha ujasiri, tupo kwenye interview katufuata.
Eh bwana, mimi nina swali moja pia.
Sio kujizuia brother, nashukuru sana.
Na swali moja hapa, nina swali moja. Usitoke. Unawaambia nini mashabiki wa Balaa MC ambao sasa hivi wako mtaani wanamchukulia Balaa MC kama msanii ambaye anakuja? Wewe kipi ambacho unakitoa kama wewe?
Kwanza cha msingi kabisa, vijana ambao wanaanza kwenye game wawe kama Balaa MC. Yaani asifanye kama vile ndo anaanza. Balaa MC hajafanya kama vile anaanza. Balaa MC ameliachia balaa, yani kama vile yeye alikuwepo na ataendelea kuwepo. Sijui umeelewa? Kwa hivyo cha msingi ni ya creativity and innovations ndio itamfanya kijana yoyote yule aweze kusimama kwenye game na shughuli yake ionekane. Tumeona challenges nyingi ambazo watu wamezitengeneza za clip ya Balaa MC. Tukianzia kwenye TikTok, kwenye my Instagram, tumeona watu wengi ambao wanaopiga zile cover nzuri na kubadilisha baadhi ya maneno yake, ya style yake, lakini maneno yale yale, yani amebadilisha tu style ya kuimba just because kafanya kitu kizuri. Na nafikiri kitu kizuri siku zote huwa kinapendwa na kila mtu. Kwa hiyo amesimamia kwenye yale mahadhi ambayo yanayohitajika, amesimamia kwenye ile creativity ambayo haijawahi kufanyika. Sijui umeelewa? Na amesimama kama vile yeye hajasimama kama vile mtu fulani, hajasimama kama vile yule fulani jinsi ambavyo alivyokuwa ametoka hivyo. Kwa hivyo cha msingi na cha muhimu mimi ninavyokuambia ni kwamba kazi nzuri inaonekana, kazi nzuri inapendwa just because mimi niko Muhimbili. I am a doctor, niko Muhimbili. So right now
Lakini umeelewa singeli ya jamaa bwana wewe.
natoka nyumbani hapo, nimeweka earphone masikioni, naenda kupanda gari pale niende zangu kazini, but nataanza kutoka nyumbani nimeweka earphone nasikiliza hii ngoma. Na juzi tu nimetoka kuona video yake na Marioo. Ina maana kuwa mtu kama Marioo na yeye mwenyewe vile vile ameamua kuelewa na ameamua kufanya remix. Sidhani kama Balaa MC alimfuata Marioo akamwambia tutoe remix. Na uhakika Marioo yeye mwenyewe ameona kwamba kijana yuko vizuri, ngoja nimfuate tufanye kitu. Alafu na bang lenyewe limekuwepo ni heavy. Na ndio hilo ambalo mimi mwenyewe nalisikiliza hapa, Jua la Bongo bila kulimix na maji ya moto, maji ya baridi, soda ya baridi, basi ujue hauwezi ukatembea.
Ndiyo.
Lakini mimi sijanywa maji ya baridi wala juisi. Nakula mziki mzuri, napita kwenye jua alafu baridi tu.
Okay.
Sijui umeelewa?
Eh bwana eh.
Eh bana, uko vizuri mwanangu, endelea kukaza, endelea kuhakikisha kwenye, endelea kuamini kwa kile ambacho unachokifanya, utatoboa maisha yako hivyo.
Nashukuru sana kabisa bro. Shukrani. Nashukuru sana bro.
Haina noma. Eh bana, shukrani.
Nashukuru sana bro.
Bwana eh, good sana.
Pamoja bro.
Ehe, asante sana. Eh bwana, tuko na shabiki yule pale shabiki ujue nakupasili. Yule shabiki ujue kapita tu from nowhere akasikia kazi akatokea kuielewa. Bwana, tumalize na mashabiki ambao wanatufuatilia. Ujue ni kitu kizuri sana ukimwona shabiki yako ameamua kuvunja ukimya akasema bwana mimi nakuelewa, unajua mdogo ujue. Ujue Gen X yenyewe kama bahati ujue. Eh bwana, tuseme kitu kimoja na watu ambao sasa hivi wanakufuatilia.
Kabisa kabisa.
Mimi nakupataji naweza kusema kwamba game unalishika vizuri. Unawaambia nini wakubwa ambao wana promote kazi za singeli hapa Bongo?
Da, kwanza kabisa mimi nawashukuru kwa sababu bro, kazi zangu mimi yani napewa promo kiasi kwamba nahisi mpaka wasanii wenzangu wengine wanaweza kawa wana mind, unajua.
Kumind lazima, kumind lazima na wamind tu, wewe wamind tu.
Na yani sio kumind tu, yani anaweza kaelewa, unajua unaweza mtu akaeka roho fulani hivi. Yani kwa mimi kwanza kabisa nawashukuru sana, na pili waendelee kutusupport, kutupromo kwa sababu sisi wenyewe na sisi na mimi pia msanii na wasanii wenzangu tutajitahidi kufanya vizuri zaidi mradi muziki ufike.
Okay, mi sina la zaidi. Niko na jamaa hapa Balaa MC. Kiukweli huyu jamaa mziki anaoimba ukikataa we mnafiki. Yaani ni mnafiki vibaya yani. Hakuna cha zaidi, nakwambia tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Nilikuwa na Balaa MC.
Tumetisha sana. Natumaini shout kubwa ambayo tumeipata kwa jamaa ambaye ni shabiki, amewasimamia mashabiki wengi sana ambao wanamkubali Balaa MC. Kazi iko YouTube, usisahau kusubscribe, like na kucomment, utakuwa umetisha sana. Bana eh. Ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.